العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس كم؟ الدرس 13، أليس كذلك؟ واليوم إن شاء الله سبحانه المولى نستمر في قسم باء. قرأنا قسم ألف، وهو ما يتعلق بماذا؟ ما يتعلق باسم الإشارة. هذا للقريب المذكر المفرد، وهذه للقريب ماذا؟ المؤنث، وهؤلاء لجمع الذكور وماذا؟ والإناث معا. هؤلاء اسم إشارة، هؤلاء يدل ماذا؟ يدل على الإشارة للجمع، سواء كان ذكورا أو إناثا. تقول هؤلاء، هذا وهذه وهؤلاء، بلا شك ولا ريب. إذا جئت باسم الإشارة لجمع الذكور والإناث والمشار إليه يكون جمعا. إذن المشار إليه يكون جمعا، لأن هناك أسماء إشارة، وهناك المشير، وهناك المشار إليه. ثلاثة كم؟ ثلاثة أشياء. إذا جئت باسم الإشارة لابد بالمشير الذي يشير إلى شيء معين، وهذا الشيء المعين يسمى ماذا؟ المشار إليه. Unapokuja na ismu ishara ya kuashiria kitu fulani, basi jua kwamba kutakuwa kuna vitu vitatu vinavyoambatana na jambo hili. Moja, kupatikana na jina lenyewe la kuashiria kwa maana ya ada, nyenzo. Mbili, kupatikana yule mwenye kuashiria ambaye anaitwa kwa Kiarabu al-mushiru, al-mushiru. Alafu kupatikana kile kinachoashiriwa ambaye anaitwaje? Al-musharu. Kinachoashiriwa kinaitwa al-musharu ilayhi. Al-mushir, al-ishara wal-mushiru wal-musharu ilayhi. Ismu al-ishara wal-mushiru wal-musharu ilayhi, jina la kuashiria, kadhalika na yule mwenye kuishiria, na kadhalika kile kinachoashiriwa. Sasa katika darasa zilizopita tumesoma ismu ishara ya hadha, tukasema hii ni kwa ajili ya mmoja au kwa ajili ya kitu kimoja chenye sifa ya kiume. Tumeelewana, kilichokuwa karibu. Hadha ni ismu ishara, ni jina la kuashiria kwa kitu kilichokuwa karibu, tena kina sifa ya kiume. Kadhalika kinyume cha hadha ni nini? Mukabili wake ni hadhihi. Hadhihi pia nayo ni ismu ishara, ni jina la kuashiria kwa kitu kilichokuwa karibu ambacho kina sifa ya nini? Ya kike. Tukaja tukaingia katika haulai, si ndio? Haulai inakusanya zote hizi mbili. Haulai kwa ajili ya wengi, sawa sawa wamekuwa wanaume au wanawake, au vimekuwa hivyo vitu vingi vina sifa ya kiume au vina sifa ya nini? Ya kike. Kwa hiyo utatumia ishara ya haulai.
Sema haulai banun wa haulai banat, hawa ni watoto wa kiume na hawa ni watoto wa kike, lakini ni ile ile haulai. Lakini pia usisahau kitu kimoja ambacho kimo ndani ya hii ismu ishara. Kuna ha na kuna dha, kuna ha na kuna dhihi, na kuna ha na kuna ulai. Nani anakumbuka? Ha inakuwa ni nini? Harfu tanbih mabniyun ala sukun, inakuwa ni ha. Na ndio maana unaweza ukasema dha kitabun, dha qalamun, dha kitabun, dha qalamun, dha muhammadun, dha talibun, dha rajulun, dha mushafun, dha baitun, dha masjidun. Umeelewana eh? Yafaa endapo utaitoa nini ile harfi ya tambihi. Lakini aghlabu ma yustamal fi lugha al-arabiyya, ghali mara nyingi inavyotumika katika lugha ya Kiarabu ni kuweka ha kwa ufasaha zaidi, ha na nini na dha, lianna hadha, kwa sababu neno hadha wa lughatul Qur'ani al-Karim, ndio lugha ya Qur'ani iliyokuja nayo isimu ishara ya hadha. Tumeelewana eh? Kwa hiyo weka tambihi kwenye ha, kwenye dha na kwenye dhihi. Kwa hiyo ha dha, ha dhihi na ha ulai. Umefahamu eh? Sasa tunachokisoma hapa leo ni haulai kwa upande wa wanawake. Tumeshaisoma haulai kwa upande wa vitu vyenye sifa ya kiume au watu ambao wanaume. Leo tunaisoma haulai lakini kwa upande wa nini? Wa wanawake. Kwa maana nyingine basi haulai kama haulai tumeshaijua. Tunachokitaka hasa almusharu ilaihi, ikiwa wanaoashiriwa ni wanaume, tumeelewana eh? Na hii haulai ni kwa ajili ya uwingi, si ndio? Basi hata kile kinachoashiriwa kinabidi kiwe nacho ni nini? Aljamu. Kinachoashiriwa kiwe nini? Kiwe aljamu, kiwe kingi kwa upande wa wanaume. Tumeelewana eh? Kadhalika haulai hiyo hiyo ambayo utaishiria kwa wanawake, haulai umejua kwa ajili ya jamu, kwa ajili ya uwingi, si ndio? Kwa hiyo na wale wanaoashiria ambao ni wanawake nao itakuwa ni wengi, ambaye yule anayeashiriwa tumesema anaitwa nani? Mwashiriwa, almusharu ilaihi, mwenye kuashiriwa. Sasa tulianzia kwenye tulabun, maana yake nini? Tulab maana wanafunzi, tujarun wafanya biashara, hujjajun rijalun kibarun sigharun qisarun tiwalun auladun abnaun a'mamun a'mamun, weni makini, a'mamun wababa wadogo au wakubwa eh? Shuyukhun mashekhe au wazee, umeelewana eh? Wazee, na hapa anakusudia wazee kwanza. Aha, dhuyufun dhuyufun, zumalau, ha? Zumalau au zumalaun, zumalau au zumalaun, zumala. Tayib, fuqarau, eh? Fuqarau, fuqarau, mafukara au mafakiri au maskini eh? Tayib, aghniyau matajiri, asdiqau, atibau. Asdiqau nini? Asdiqau ni nini? Unaingia anasema wa kweli, unaingia anasema rafiki. Wanaosema wa kweli ni kina nani na wanaosema rafiki ni kina nani? Asdiqau mnasemaje bwana, wa kweli au ni marafiki? Watu shasoma tayari. Kwa hiyo asdiqau ni wa kweli au ni marafiki? Wa kweli. Wanaosema wa kweli ni wangapi? Nyanyueni mikono. Ha? Asdiqau kama ni wa kweli, sio?
Wanaosema marafiki asdiqau, wengine ashabu al-ahqaf, eh? La fil jannati wala fil nar. Na wengine ashabu al-a'raf, wengine ashabu al-a'raf. Aha, sema bwana, asdiqau manake nini?
Sema wengine hajanyesha
Wewe kwanza jibu, wengine achana nao. Asdiqau manake nini? Marafiki. Mufradi yake sidiqun. Sidiqun au sadiqun? Sadiqun rafiki, au sivyo? Sadiq rafiki, asdiqau marafiki. Sadiqun pamoja na neno lenyewe asili yake imetoka kwenye huko kwenye ukweli, kwa sababu hawezi akawa rafiki alafu muongo na wewe anakudanganya. Huyo si rafiki huyo, eh? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama rafiki yake alikuwa ni nani? Abubakari. Mwanzo kabisa alikuwa rafiki Abubakari Siddiq, kwa sababu anamsadikisha kwa kila jambo rafiki yake. Lakini rafiki anakukadhibisha na wewe unayekadhibishwa naye kumbe pia ni muongo. Sasa rafiki gani? As-sidaqa wal muzamala. Tayib. Fityatun, fitya vijana. Ikhwatun, ikhwatun ndugu makaka, eh? Jududun, jududun mababu, eh? Jududun wapya, eh? Mudarrisun, mudarrisun walimu. Muhandisun, ha? Wakandarasi au engineer Kiingereza hicho. Fallahun, mujtahidun, muslimun. Tayib. Sasa katika hizi jamu zimegawanyika. Tulisema zimegawanyika sehemu ngapi jamu? Nani anakumbuka idadi? Mimi nataka idadi. Zimegawanyika sehemu, wingi kwenye Kiarabu umegawanyika sehemu ngapi? Naam. Sema thalatha. Sehemu tatu nini? Ha? Thalatha. Sehemu ngapi? Thalathatu aqsam. Uko katika mafungu matatu. Nani anaweza kuyataja? Ya kwanza, naam, jamu taksiri. Mfano kama neno gani?
Tulabu.
Tullab. Tullab. Ha? Tullab. Aghniyau, fuqarau, ulamau, asdiqau. Ha? Na ya pili, naam, Shaban. Jamu almuannathi as-salim, ongezea, ha? Jamu almuannathi as-salim. Hiyo ya ngapi? Ya pili. Nani anaweza kaita mfano wake? Mmoja tu. Mfano wa jamu, naam, ya masha Allah. Muslimatun. Jamu ya mwisho. Jamu ya tatu. Naam. Jamu al-mudhakkar salim. Mithal muslimun. Kwa hiyo tutasema haulai tullab, haulai muslimatun, haulai muslimun, kama mlivyoleta, eh? Haulai tullabun, haulai muslimatun, haulai muslimun, haulai tullabun, haulai muslimatun, haulai muslimun, haulai tullabun, haulai muslimatun, haulai muslimun. Jamu ngapi hizo? Tatu. Kwa kuna maneno mengi yanafanana hayo. Jamu mudhakari salim, kuna maneno yanafanana jamu mudhakari salim na muslimuna, mu'minuna, utavikuta vingi vinafanana hivyo, wau na nuni, na vingine vinafanana nini? Muslimatu, mu'minatu, qanitatu, hafidhatu, musalliyat na kuendelea, eh? Viko, lakini jamu taksiri unatakiwa usome kwa sababu iko tofauti tofauti, huko tulab, aghnia, ulama na kuendelea, iko tofauti tofauti. Sasa ikiwa tumejua jamu za namna hiyo, ishara yake itakuwa ni haulai.
Ishara yake itakuwa ni nini? Vyovyote vikuwa wawe wanawake, jamaa hiyo iwe ya wanawake, jamaa hiyo iwe ya wanaume, lakini ismu ishara yake itakuwa ni nini? Haulai. Maana yake nini? Hawa. Haulai maana yake hawa. Hadha maana yake huyu. Hadhihi huyu, lakini mwanamke. Haulai hawa, wanaume au wanawake. Huu ulikuwa ni muraja wa haraka haraka. Tunaingia katika darasa part 2 ya leo, ambayo sio ngeni. Leo tunasoma kwenye upande wa wanawake, si ndio? Man yaqra, ndio maana darasa imekuwa ndogo sana, kaileta ndogo fupi tu. Sehemu ba Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. من هؤلاء الفتيات يا مريم؟ هن زميلات. أخواتهن؟ نعم، هن أخوات. من أبوهن؟ أبوهن الشيخ بلال. أمهاتهن؟
Taamal ma taqra. Zingatia uyasomayo. Ummahatuhun.
أمهات.
La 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 la. Ummahatuhun. Soma kwa sauti kabisa, sautan jahawariyan.
الله الرحمن الرحيم. من هؤلاء فتيات يا مريم؟ هن زميلتي.
La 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 la. Nasir soma.
بسم الله الرحمن الرحيم. من هؤلاء الفتيات يا مريم؟ هن زميلاتي. أخواتهن؟ نعم، هن أخوات. من أبوهن؟ أبوهن شيخ بلال. أمهن أستاذتي. أين أبوهن؟ أين أبوهن؟
Hasbuk. Naam.
من هؤلاء الفتيات؟ من هؤلاء الفتيات
Man haulai alfatayatu?
يا مريم؟ هن زميلات.
Hunna.
هن زميلات. أخواتهن؟ نعم، هن أخوات. من أبوهن؟ أبوهن الشيخ بلال.
Oh.
أمهن السادة.
Man someni wote. Man haulai alfatayatu ya Maryamu? Raddid.
من هؤلاء الفتيات يا مريم؟
Sio man haulai fatayatu. Kuna wengine hiyo ali wanairuka hiyo. Man haula il fatayatu. Man haula il fatayatu. Sema man haula il. Soma. Man haula il. Man haula il. Man haula il. Man haula il fatayatu ya Maryamu? Raddid. Hunna zamilati.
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 Raddid.
Hunna zamilati. Hunna zamilati. Hunna zamilati. Hunna zamilati. Hunna zamilati. Hunna zamilati.
Aakhawatun hunna.
Akhawatun hunna.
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 Aakhawatun.
Akhawatun.
Aakhawatun. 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 Aakhwatun. Aakhawatun. Aakhwatun. Aakhawatun. Aakhwatun. Aakhawatun. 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 Aakhwatun. Aakhwatun. Aakhawatun. Aakhawatun. Akhawatun. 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 A a a a akhawatun. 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 Akhawatun hunna. Akhawatun hunna. Na sio akhwat, sio akhawatun, akhwatun, sio sawa sawa. Akhawatun, akhawatun, madada ha? Wao ni ndugu, wao ni madada. Akhawatun hunna, akhawatun hunna. Kwa hiyo man haulai alfatayatu ya Maryamu, ni kina nani hawa, si ndio? Ni kina nani? Akina nani hawa? Alfatatu nini? Hawa wasichana hawa ni kina nani e Maryam? Hawa wasichana hunna zamilati, wao ni marafiki zangu. Hunna zamilati. Kama ingekuwa wanaume ungesemaje? Hum, hum. Asikia hiyo inatoka huko, hum zamili, hum zumalau au zumalaa, wao ni marafiki zangu. Utasemaje kama ni wanaume? Hum zumalai. Je, wanawake? Hunna, hunna zamilati. Mwingine katokeza hapo, zamilati. Hunna sipo hapo, niangalie. Wao ni marafiki zangu. Alafu wanauliza a khawatun hunna, a khawatun hunna. Haisomi hivyo lakini natakiwa unganishe maneno. Nawasomea hivyo ili mchukue tahadhari sehemu ya fatha fatha sakna sakna. A akha a akha a akhawatun hunna. Je, ni ndugu wao, ni madada? Naam, hunna akhawa. Naam, hunna akhawat. Soma.
Naam, hunna akhawat.
Ndio, wao ni madada.
Ndio, wao ni madada.
Man abuhunna?
Man abuhunna?
Man abuhunna?
Man abuhunna?
Ni nani baba yao?
Nani baba yao?
Abuhunna Sheikh Bilalun.
Abuhunna Sheikh Bilal.
Baba yao ni mzee Bilali.
Baba yao ni mzee Bilali.
Abuhunna Sheikh Bilalun.
Baba yao ni mzee Bilali. Ummuhunna ustadhati. Weka shakli vizuri, usije ukasema astadhati. Usta. Ha? Ummuhunna ustadhati. Mama yao ni nani? Mama yao ni nani? Ustadhati ni nani huyo? Nini maana ya ustadhati? Ha? Mwalimu wangu, sio? Ummuhunna ustadhati, mama yao ni mwalimu wangu. Ustadha. Kuna ustadhu mwalimu wa kiume na ustadha. Au ustadhu pia kwa maana profesa. Ha? Ustadhu pia kwa maana profesa. Ndio na hivyo profesa, eh? Ustadhu profesa wa kiume, ustadhatun profesa wa kike. Pia katika maana zake ustadhu ni nani? Maana tulioizoea ustadhu ni ustadhi, ni ustadhi, sio? Maana sasa tunatafsiri Kiarabu, Kiswahili hicho hicho, Kiarabu hicho hicho. Ustadhi ustadhi. Ustadhi mwalimu wa kiume, ustadhatu mwalimu wa kike. Aina baituhunna? Aha. Ipo wapi nyumba yao? Baituhunna qaribun min almadrasa. Nyumba yao ipo karibu na chuo. Chuoni madrasa, shule, eh? Ipo karibu na shule. Ipo karibu na shule, madrasa. Almuhimu wal aham, qara'na madha? Ma naqra'u fi hadha ad-dars اسم إشارة لجمع الذكور أو لجمع الإناث. وفي هذا القسم نقرأ ماذا؟ اسم إشارة لجمع الإناث، لأننا قلنا من قبل على أن الكلمة أو الاسم ينقسم إلى كم؟ إلى قسمين، المفرد والجمع. Neno huwa linagawanyika kwenye lugha ya Kiarabu, si kwenye lugha ya Kiarabu, kwenye lugha zote linagawanyika sehemu mbili. Kuna umoja na nini? Na wingi. Umoja na wingi. Umoja na al-mufrad, wal jamu na wingi, eh? Wingi. Tayib. Tamarin sari'a. Najua majibu yatakuja haraka haraka, eh? Hawil almubtadaa. Taarifuna maana almubtada? Mnajua maana ya mubtada? Nini maana yake? Japo kwa ikhtisari. Naam Shaban. Naam. Aha. Yakunu fi awali aljumla, ni jina ambalo linakuwa mwanzoni kabisa, jina linalokuwa mwanzoni kabisa mwa sentence linaitwa mubtada. Ndio maana ikaitwa mubtada, jina lililoanzwa. Lililoanzwa. Kwa hiyo hapa anakuambia vipi? Anakuambia hawil almubtadaa, igeuze mubtada fil jumal al-atiya, katika sentence zifuatazo, igeuze mubtada. Akisema mubtada mshamuelewa, eh? Igeuze wewe ile mubtada, lile jina lililoanzwa mwanzo, lile jina lililoanzwa mwanzo wewe ligeuze katika sentence zifuatazo, ila jam'in, kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye jam'i, kama huwa muwadda fil mithal, kama hiyo ilivyowekwa wazi kwenye mfano. Mithalun hadhihi bintun. Ukigeuza hadhihi, si ndio mubtada, eh? Jamani tupo. Ayuha nnas, enyi watu, isma'u wa'u, sikilizeni, eh? Neno hadhihi si ndio mubtada? Kwa natakiwa ulibadilishe, na ukilibadilisha musharun ilaihi pia atafanya nini? Atabadilika. Kwa hiyo anasema hadhihi bintun haulai banatun. Umeona, eh? Hadhihi bintun haulai banatun. Tayib, mimi nasoma na nyinyi mtabadilisha. Haya, hadhihi talibatun, ha. Kwa sauti kabisa, hadhihi talibatun, hadhihi talibatun, hadhihi mudarrisatun, Hadhihi mudarrisatun. Hadhihi mudarrisatun. Hadhihi tabibatun. Hadhihi tabibatun. Hadhihi tabibatun. Hadhihi muslimatun. Hadhihi muslimatun. Hadhihi muslimatun. Hadhihi zawjatun. Hadhihi zawjatun. Hadhihi zawjatun. Hadhihi ukhtun. Hadhihi ukhtun. Hadhihi ukhtun. Hadhihi ukhtun. Hadhihi ukhtun. Hadhihi ukhtun. Tazama ubaoni eh. Hadhihi ukhtun. Hadhihi ukhtun. انظر السبورة. هذه أخت. هذه أخت. أخوات أو أخوات؟ هذه أخت. هذه فتاة. هذه فتاة. هذه فتاة. هذه جديدة. هذه جديدة. هذه جديدة. هذه كبيرة. هذه كبيرة. هذه كبيرة. هذه صغيرة. هذه صغيرة. هذه صغيرة. هذه طويلة. هذه صغيرة. هذه كبيرة. هذه طويلة. هذه فتاة. هذه زوجة. هذه كبيرة. هذه أخت. هذا شيخ. هذا شيخ. هذا رجل. هذا رجل. هذا مسلم. هذه مسلمة. هذا مسلم. هذا فتى. هذا فتى. Mbona umenyamaza shehe vipi? Hadha fatan. Hadhihi fatatun.
هؤلاء فتيات.
Hadha fatan.
هؤلاء فتيات.
Chekesha kweli wewe. Aha, tunaendelea zoezi lingine eh. Muda bado upo kidogo. Tayib. Iqra waktub. Hebu someni hapo. Someni kwa nguvu taratibu lakini sio haraka haraka. Aha. Kuna watu wanasoma haulai ikhwati, ya kwanza sio ikhwati, na ya pili akhawati, sio ikhwati. Hakuna kinachofutwa hata kimoja, ila cha mwisho peke yake. Haulai athani, haulai banatul, watu hawezi kusoma eh? Haulai banatul mudarrisati. Thalith. Jududu, nisikia mtu anasema aina talibatul jududu. Nani huyo? Sheikh eh? Aljududu. Amna hiyo. Aina talibatul jududu. Aha. Nani atasoma hapo? Mmoja tu ajitokeze asome hiyo sentensi hiyo.
Ukikosea lakini ndio basi unarudi tamhidi. Aha. Nasir. Si umesema utasoma? Unaweza? Ha? Unaweza? Sema insha Allah. Asoma.
Aina banatuka ya ammi?
Wapi hiyo? Nasema wanaweza, alafu kumbe wewe. Naam Shaban.
Aina banatuki ya ammati?
Aina banatuki ya ammati. Tafsiri yake nani atatafsiri hapo? Isa, tafsiri hiyo. Sasa tarjama ya hiyo sentence. Aina banatuki ya ammati.
Yuko wapi mtoto wa kike ewe shangazi?
Eh? Ni kwa mtoto wa kike.
Yuko wapi mtoto wako ewe shangazi?
Aina banatuki au aina bintuki
Aina banatu
ya ammati. Aha.
ewe shangazi?
Aina banatuki manake nini?
Yuko wapi mtoto wako wa kiume?
Kwa kike. Kwa kiume ushabadilisha sasa. Kwa maana ukimwita mwanao binti yako unasema ya banati, binti yangu, sio? Wewe sio unacheka tu, aha. Tafsiri hapo. Hujui? Kitabu chako wapi? Eh? Nimeona huyo? Nenda kule. Simuelewi elewi mimi. Aha, nani nani hapo? Atatoa tarjama. Naam.
Wako wapi watoto wako? Wako wapi watoto wake wa kike shangazi?
Kwako wapi?
Watoto wako wa kike.
Ewe shangazi, mbona umepunguza maneno? Ewe shangazi yangu.
Shangazi yangu.
Wapo wapi mabinti zako? Ewe shangazi yangu. Jitahidini jamani, maneno yanapita, tunaenda hivi. Au tushasoma nyuma, si ndio? Unatakiwa uwe kama kichaa kwenye kusoma. Unatakiwa uwe kama nani? Kichaa, wapiga makelele tu, wajisomea maneno, unayasoma tu, unayasoma tu, unayasoma tu. Kimpata mtu karibu yako, bana nisikilize maneno, nasoma. Lakini sidhani kama unafanya hivyo. Bana nisikilize hapa. Maneno unamwambia anakusikiliza. Unayasoma, unayasoma, unayasoma. Kipata mwingine kakaa hana kazi hivyo hivyo, nisikilize hapa. Wewe unakuwa kama chizi vile. Lakini muda wako ni mfupi sana. Utakuwa tayari ulimi ushakuwa unapepesa hivi. Lakini nataka subra, usitakiwe uvivu. Aha, aina banatuki ya ammati hunna fil matbakh. Baba wapo wapi? Jikoni. Aha, ahaulai. Someni kwa sauti kubwa kabisa. Maana yake nini? Naam. Tafsiri shehe. Toa tarjama shekhe hapo.
Je, hao haulai.
Hao?
Je,
Naam, shehe tusaidie huko basi. Tusaidie hapo.
Hawa ni manesi Waislamu.
Je, hawa ni manesi Waislamu? Sio hao. Mumaridhat jamani ni manesi, sio wagonjwa eh? Kuna maridha na mumaridha. Maridha mgonjwa, au sivyo? Mumaridha ni yule anayemuuguza mgonjwa ambaye ni nesi. Sio mpaka awe nesi hospitali, utafuta mtu wa nyumbani anamsaidia kumpa dawa, kufanya hivi na shaona eh? Anaitwa mumarridh, muuguzaji. Muuguzaji, muuguzi. Tayib, namba 7 nani atasoma? Wahid aqra raqam 7. Naam.
Haulai tabibatu azwajuhunna mudarrisuna.
Tafsiri mwenyewe. Mbona umeuliza? Mbona umeuliza swali?
Haulai tabibat, haulai tabibat azwajuhunna mudarrisun.
Aha.
Hawa
Hawa ni ziko ngapi hizo?
ni walimu wa kike.
Walimu. Walimu hawe.
Hawa ni madaktari wa kike.
Ya tabibati, mwalimu wangu wa kike, sio?
Tabibat, madaktari wa kike. Azwajuhunna.
Azwajuhunna mudarrisun, waume zao ni walimu.
Wamezao ni walimu. Naam. Bila some mmoja mmoja, sio wote. Mas'ud, اقرا الرقم الثامن.
من هذه؟
نعم.
من هذه؟ من هذه امرأة؟ هي زوجة طبيب جديد.
هي زوجته،
هي زوجة طبيب جديد.
هي زوجة الطبيب، هي زوجة الطبيب. ها؟ Muda unaenda kaka. Zaujatu tabibu au zaujatu tabiba? Tabibu. Kwa nini? Hiya zaujatu, qulu hiya zaujatu. Limadha? Kwa nini? Mudafun wa mudafun ilayhi. Kwa hiyo tabibi ni mudafun ilayhi, wal jadid natun, wan natu yatba'u al-manuta. Tayib, namba 9 nani atasoma? Arraqamu tasi. Mbona mnaogopa jamani? Soma wewe. Naam. Anasoma. Mbona simsikii huko?
Abena.
Abanatuka fil madrasati thanawiyati ya Usamatu. Ha? Abanatuka fil madrasati thanawiyati ya Usamatu. Je, mabinti zako wamo au wapo? Wapo katika shule gani? Ya sekondari ewe Usama. Asema baadhuhunna fil madrasati thanawiyya, ha? Wa baadhuhunna fil madrasati mutawassitati. Alaka banatun ya Laila. Nani atasahihisha hapo? Hey. Sawa hiyo? Alaka banatun ya Laila. Huyo hapo nyuma yako.
Li banat
Ha? Sentensi hiyo alaka banat, mimi nimesoma alaka banatun ya Laila.
laka banat
Sasa nasahihisha nini? Unasemaje Abubakar hapo? Aha. Alaka banatun ya Laila.
Alaka banati ya Laila.
Ni sawa nimepatia kusoma hivi?
Nasema useme alaka banati ya Laila.
Alaka banati. Sio banatu. Alaka banati sio banatu. Nama Abu Waqas. Alaki au sio? Si mwanamke hiyo eh? Alaki banatun ya Laila, unao mabinti ewe Laila? Naam, li banatun kibarun, ndio ninao mabinti wakubwa. Wa hunna talibatun bil jamiati, na wao ni wanafunzi chuo kikuu. Man haulai nisau tiwalu, kina nani hawa wanawake wakubwa?
Warefu. An-nisa ni wale wanawake watu wazima, eh? Tofauti na alfatayat. Alfatayat ni wale mabinti wale wasichana, eh? Lakini an-nisa ni ummahat. Atiwal, warefu. Hunna tabibatun min Amerika, wao ni nani? Madaktari kutoka Amerika. Atabibatu kharajna min almustashfa, atabibatu kharajna min almustashfa, madaktari wametoka hospitali. Iqra almithala thumma hawil aljumala alatiyata mithlahu, soma katika zoezi la tatu hili, soma mfano kisha ugeuze sentensi ifuatazo mfano wake. Kwa mfano, Zainabu kharajat min alfasli, Zainabu wa Aminatu wa Maryamu kharajna min alfasli. Unaweka nuni niswa. Kharajat si mmoja mwanamke ametoka, eh? Kharajat ni mmoja mwanamke amefanyaje? Ametoka. Kharajat. Kama wengi wanawake wametoka, utaweka nuni mwisho, na mwisho wa kile kitendo utamalizia kwa sukun, kharaje. Kama vile kataba, katabat utasema katabna. Akalat utasema akalna. Sallat utasema sallaina. Wanawake hao wameswali, eh? Tupo jamani. Kadhalika dhahabat, dhahabna, sharibat, sharibna, jaat, jaat, yana, sio jina. Haya, hapo sasa almudarrisatu dhahabata, hapo kakosea, eh? Nimeandika dhahabata lakini dhahabat ila alfasli. Almudarrisatu dhahabat, nataka mbadilishe wote kwa pamoja, ya wengi wale. Almudarrisatu dhahabat ila alfasli, utasemaje hapo? Ah? Tena almudarrisatu dhahabna, sababu wengi sasa, eh? Almudarrisa mmoja, wengi almudarrisatu. Almudarrisatu dhahabna ila alfasli. Tayib, الطالبة الجديدة جلست في الفصل. نعم. Tena tena tena. طيب، بنت محمد ذهبت إلى المدرسة. Haya, zoezi hilo mtaandika hilo. Zoezi la tatu hilo mtaandika sentensi hizo tatu za kuandika hilo, eh? Hizo sentensi tatu hapo mtaziandika hizo. Zainabu, mfano umepewa hapo, unaona, angalia kwenye mfano tu. Zainabu kharajat min al-fasli, Zainabu wa Aminatu wa Maryamu kharaja min al-fasli, almudarrisatu dhahabat ila al-fasli, almudarrisatu walmudarrisatu walmudarris. Usije ukaiga namna hiyo, eh? Umeelewa ya kufanya? Nani hajaelewa? Hujaelewa? Iga mfano uliopo hapo, kitendo cha mmoja mwanamke kilichofanywa na mmoja mwanamke na kilichofanywa na wanawake wengi. Wewe unabadilisha. Tumeelewana, eh? Tushasoma jamu ya wanaume na jamu ya wanawake. Almudarrisatu ni mmoja huyo, sio? Wengi ushasoma, badilisha. Narudia tena, mwingine hapa ataija hapa juu, Zainabu wa Aminatu wa Maryam, na hapa atasema almudarrisatu walmudarrisu wa kadha. Ukiwa mwepesi wa kuelewa tayari ushaelewa anataka nini. Nikisema almudarrisu dhaba ila alfasli, wakiwa wengi utasemaje? Almudarrisu dhahaba ila alfasli, wakiwa wengi almudarrisuna dhahabu, au sivyo? Ashir ila alasma'i al-atiyati al-asma'i at-taliya bismi isharatin liqaribi hadha hadhi haula. Utaandika hiyo pia. Hiyo pia utafanya nini? Utaandika.
Umeelewana eh? Alafu utaandika ya sita, hati jamaa al-asma'i al-atiya. Kwa hiyo ni mazoezi mangapi wewe? Zoezi la tatu na zoezi la nne na zoezi la sita. Eleweni jamani, zoezi la tatu na zoezi la nne na zoezi la ngapi? La sita. Zoezi la tano liache. Zoezi la tano tunafanya hapa hapa. ضع في الأماكن الخالية من الجمل الآتية ضميرا مناسبا. Weka katika sehemu za wazi kutoka maneno yafuatayo dhamiri yenye kuiana, yenye kunasibiana, nayo ni huwa, hiya, hum, hunna. Tupo jamani eh? Kwa hiyo tunachanganya vitu. Tumesoma ismu ishara, lakini hapa tunaambiwa tuweke nini? Dhamiri. Dhamiri zinajulikana? Dhamiru munfasil, dhamiru raf'i almunfasil. Hebu nisomeni kwanza eh? Ana, aha, aha, mhm, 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 mhm. Kwa hiyo hizi hapa ndizo nazozitaka. Je, dhamiru nasbi almunfasil unazijua? Iyaya, iyana, iyaka, iyaki, iyakuma, iyakum, iyakunna, iyahu, iyaha, iyahuma, iyahum, iyahunna. Ni ile ile ana nahanu eh? Kama ukiwa unaweza kupambanua mambo vizuri kabisa, ni ile ile ana, iyaya, ha? Iyana, nahnu eh? Iya, iyaka, anta, iyaki, anti, iyakuma, antuma, iyakum, antum, iyakunna, antunna, iyahu, huwa, iyaha, hiya, iyahuma, huma, iyahum, hum, iyahunna, hunna. Hiyo inaitwa dhamiru nasbi almunfasil. Soma hizo insha Allah. Haya, hapo naomba uweke dhamiri huwa, hiya, hum. Ni dhamiri nne tu hapa zinatakiwa, dhamiru rafi almunfasil. Yani majawabu yake yanakuja hivyo eh? Na man hadha arrajulu, utasemaje hapo? Huwa mudarrisuna, yeye ni mwalimu wetu. Ni nani huyu mtu? Kaita ismu ishara, alafu anajibu kwa dhamiri. Man hadha arrajulu, huyu mtu ni nani? Huwa, yeye, huyo, mudarrisuna, ni mwalimu wetu. Aina talibatu? Aina talibatu? Man haulai alfityatu? Mbona sauti sikii? Man haulai alfityatu? Hum abnau almudarris. Aina talibatu aljadidatu? Kimya. Hiya fi almaktabati. Man haulai nnasu? Man haulai nnasu? Aina at-tabibatu? Man hadha alwaladu alladhi kharaja min baytika? Min aina haulai ad-duyufu? Min aina haulai al-mumarridatu? Man hadhihi al-fatatu? Na hiyo pia mtaandika. Kwa hiyo zoezi la tano pia mtaandika eh? Zoezi namba 3 mtaandika, zoezi namba 4 mtaandika, zoezi namba 5 mtaandika, zoezi namba 6 mtaandika. Madaftari nishasaisha na leo nayataka tena, muandike leo nayataka madaftari. Kuna madaftari yamekuja mara mbili, kuna madaftari yameletwa, kuna wengine hawakukusanya. Mimi nimesaisha, baadaye yanaletwa mengine, lakini kwa huruma yangu nikasaisha. Sasa jambo hili lisitokee tena. Asiyetaka kuandika aondoke. Tumeelewana eh? Kwa hiyo leo madaftari nayataka mnamwandike mstari wa kwanza. Muandike madaftari, na leo madaftari nayataka, lakini tu yule mkusanyaji anapokusanya atoe taarifa. Ni vizuri ukakusanya mida ya watu wote wapo, sababu wengine wanakaa nje, wengine wako wapi, au sivyo? Kwa hiyo ule muda, mfano muda kama huu, au muda wa dhuhuri, au sivyo, au muda wa alasiri, mnakusanya madaftari watu wote wapo.
Kwa hiyo alasiri yale madaftari nayataka, sio adhuhuri eh? Mida ya alasiri hapo watu baada ya kusoma hadithi yanakusanya madaftari hapo. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Kwa mimi madaftari yote nimeyasaisha, lakini nimenipa kazi kubwa sana kwa sababu yamekuja mara ya kwanza nikasaisha, na kaa inakuja mengine yamekuja kisirisiri. Muangalia ndani na kuta kuna madaftari mengine yameshakuja. Kwa hiyo nisaishe. Lakini kwenye kuandika natakiwa uwe makini. Unapotoka kwa mfano kama hapa, ushaona kama una muda basi jitahidi uandike, usisubiri mpaka baadaye, utakuja kuboronga. Kadhalika vichwa vya habari huvielewi. Kama hujui muulize aliyekuwa juu yako kichwa cha habari, kwa sababu ukishindwa rasul qalam, kile kichwa cha habari ukikishindwa, ujue mbele utashindwa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo usikubali kuandika zoezi muda wa kuwa kichwa cha habari hujakielewa. Narudia tena, zoezi namba 3 anataka ugeuze sentensi zifuatazo. Mfano kama sentensi hii, Zainabu kharajat min alfasli, Zainab ametoka wapi? Darasani. Kwa hiyo ulete jamaa yake. Wanawake wengi wakifanya tendo la kutoka inakuwaje? Inakuwa kharajna. Ndio hapa akawaorodhesha wengi hapa, Zainabu wa Amina wa Maryam, wangapi hao? Watatu. Kwa hiyo washakuwa wengi, kharajna. Sasa hailazimu mpaka uhesabu kama hivi Zainabu wa Ashura na kuendelea. Unaweza ukaleta jamu yako muannath salim kwenye neno kama linaingia jamu muannath salim ukaleta fiili yake. Tumeelewana eh? Lakini usilete zako, lete iliyomo hapa. Kadhalika mazoezi yenyewe anasema almudarrisatu dhahabat ila alfasl, mwalimu ameenda darasani. Kwa hiyo useme walimu wameenda darasani. Tupo. At-talibatu aljadidatu jalasat fil fasli, mwanafunzi mpya amekaa darasani. Natakiwa usemeje? Wanafunzi wapya wamekaa darasani. Bintu Muhammadin dhahabat ila almadrasa, binti wa Muhammadi ameenda shule. Natakiwa usemeje? Mabinti wa Muhammadi. Mabinti wa Muhammadi, sio mabinti wa kina Muhammadi, mabinti wa Muhammadi. Huyu Muhammad ana binti yao wengi na kuendelea eh? Wameenda wapi? Shule. Zoezi namba 4 anasema ashir, na Kiarabu hicho jamani, ashir, ashiria, ishiria ila asma'i talia, kwenye majina yafuatayo, bismi isharatin lilqaribi, ismi ishara ya kitu kilichokuwa karibu. Nayo ni hadha na nini na hadhi na jamu yake haulai. Kwa hiyo unaangalia maneno namba 1, namba, alafu kupanga panga vizuri, panga kama alivyopanga yeye hivi vizuri kabisa. Daftari unayo, karatasi kubwa. Kwa hiyo usiyakusanye pamoja pamoja, maneno hayaonekani, au mwandiko kwa mdogo mdogo kama sisimizi, wala mwandiko usiwe mkubwa kama paja. Mwandiko wa wastani. Kwa hiyo utaandika, utaweka hadha panapostahiki hadha, utaweka hadhi panapostahiki hadhi, kadhalika utaweka haulai pale panapostahiki. Ushasoma mufrad ya mwanamme na ushasoma mufrada ya mwanamke na kadhalika jamu zao. Tumeelewana eh? Kadhalika zoezi namba 5 utaweka, anakwambia ba. Ba maana yake nini ba? Weka fil amakini, katika nini? Sehemu. Fil amakini, katika sehemu. Alkhaliyati maana yake nini? Zilizokuwa wazi kwa mtu hamna kitu. Zinazotokana minal jumali, sio minal jamali, kutoka kwa ngamia, sio minal jumali. Aljamali si ngamia, ngamia dume eh? Kwa hiyo minal jumali alatiyati, kutokana na sentensi zifuatazo, uweke nini? Ba, weka mafuulu bihi yuko wapi? Mafuulu bihi kinachowekwa kiko wapi? Dhamiran eh? Ndio maana imekuwa na fatha pale, dhamiran, iweke dhamiri. Munasiban, munasiba itakuwa ni nini hapa? Naam, naat, naat ya dhamiran, dhamiran munasiban, weka dhamiri yenye kuwiana ambayo ni huwa, hiya, hum, hunna. Kwa hiyo utaangalia man hadha rajulu, hiya mudarrisuna, aina talibatu, hum fil fasli, man haula alfityatu, hiya abna'ul mudarris. Unaendelea kitu kama hicho eh? Tayib. Zoezi namba 6, hati jamaa al-asma'i al-atiyati. Lete hati. Fahat. Hati sahani, lete sahani yangu. Hati kitabi, lete kitabu changu. Hati qalami, lete kalamu yangu. Hati.
Kwa anasema hati jamaa al-asma'i al-atiyati, lete jamu ya majina yafuatayo, lete jamu yake. Kule pia tulifanya zoezi kama hili, lakini watu wengine wakashindwa. Na wameshinda wengine. Jamu ya faqiru inakuwaje? Faqirun. Faqiru jamu yake inakuwaje? Na ghaniyun aghniyau, sio? Kujua jamu ni vizuri sana katika lugha ya Kiarabu. Tayib. Lakini pia utie shakli, mazoezi yote unaweka shakli, yani fatha, dhamma, kasra. Kile unachokiandika humu, unachokiandika wewe, unachokijaza na kile ulichokikuta hapa utakitia shakli, kwa sababu hakuna usichokisoma, vyote ushavisoma huku nyuma. Ndio raha ya kitabu hiki, vyote umeshavisoma, hakuna kipya wala kigeni. Kwa ntilie shakli penye dhamma, penye fatha, penye kasra, penye shadda, penye tanwini, kila kitu. Ukifanya hivyo, masha Allah, baada ya muda unakuwa mumtaz fawqa al-imtiyaz, mumtaz ala sharaf. Umepata grade ya mumtaz, lakini maa sharaf, na utukufu uko juu yako, sio mumtaz tu. Tunamalizia hapa, maana darasa hili ni ndefu, ina sehemu A na sehemu B na sehemu J. Sehemu B inamalizia hivi, sehemu B, asmaul isharati lilqaribi, hadha talibun, hadhihi talibatun, haulai tulabun, haulai talibatun. Alkalimatu aljadida, alzawju, zawju mume, jamu azwaj. Almar'a mwanamke, azingatia hapo. Almar'a ni nani huyo? Hiyo ni mufrad, jamu yake huwezi kusema almar'atu almar'atu, cho Kiarabu hicho. Almar'atu mwanamke mmoja, tupo hapo eh? Na jamu yake inakuwa nisaun. Angalia vituko hivyo eh? Almar'atu mufrad, nisaun ndio jamu yake. Kwa hiyo imekosekana jamu ya mar'a yenyewe kwa yenyewe eh? Kwa hiyo almar'atu mufrad, ukiambiwa lete jamu ya mar'a usianze kutafuta ile ile nisaa, useme almar'atu mar'atu, hapana. Kwa kio mir'at, mir'at. Kwa hiyo almar'atu biduni al, imra'atun. Almar'atu ukiitoa al sio mar'atu. Angalia Kiarabu. Hapa kuna neno gani? Almar'atu. Sasa kwenye Kiarabu neno almar'atu maana yake mwanamke. Si maneno tumesoma, inawezekana ikaingiwa na al au likatoka nini? Al ikatoka ikawa na tanwini, si ndio? Kwa hiyo hapo ukiitoa al haiwi mar'atun. Wanasema Waarabu itakuwa ni imra'atun. Zingatia sana hapo. Imra'atun, hakuna mar'atun. Ipo almar'atu, ukiweka al, ukitoa al imra'atun. Tofauti na maneno mengine, alqalamu qalamun, almir'atu mir'atun, mir'a kioo, mir'atu, almir'atu mir'atun kioo. Sasa hii ni mar'atu, almar'atu imra'atun, imra'atun mke au mwanamke. Jamu yake ni nini? Nisaun, nisaun. Kadhalika kuna qarib. Sasa atakayokuja tutasoma jamu sehemu jimu tutasoma tena jamu taksiri na jamu anath salim, zinachanganywa pamoja, ziko pamoja zote. Nimesema daftari nataka muda gani? Baada al-asr eh? Ha? Baada al-asr? La tasalu an ashya'a in tubda lakum tasu'ukum. Mimi nimesema baada al-asr. Umeelewana? Kwa hiyo kama itakuwa mubasharatan, kama itakuwa muda gani, lakini baada al-asr. Lakini msije mkaita magharibi, maana hakosi hoja. Baada al-asr, sasa baada al-asr, alasiri paka ipite yote. Kwa hiyo magharibi si ndio baada al-asri? Ay baada salati al-asri jamaatan, baada ya alasiri jamaa. Kwa hiyo usije ukaita wakati wa magharibi kwa sababu ni baada ya alasiri. Kwa Alasiri yote ipite. Kwa hiyo baada ya alasiri ni magharibi, na baada ya magharibi ni isha. Ukatumia kaida hiyo? Hapana. Nasema hivi, baada al-asri jamaatan, baada al-asri, baada ya sala ya jamaa, baada salati al-jamaa au baada. Nimesoma hapa toka mwanzo kwamba watu wakishasoma hadithi mnakusanya madaftari, si ndio? Qultu hadha min qablu, so min qabli, min qablu, siko na mimi hapo. Haya, naongeza zoezi lingine, alqiraa walkitaba, na hii pia alasiri naitaka hii, kwa sababu kuna watu wengi wamekuwa ni wavivu wavivu. Vidaftari nilivyoletewa mara ya kwanza vichache, sasa inabidi tushughulishane kidogo, au sivyo watu wawe bize na kusoma. Leo tupo katika harufi ya mimu, ra, si ndio? Tayib, harfu ra, alqiraa walkitaba, harfu ra. Nani ana kitabu? Nani ana vitabu? Hey, hapa wana vitabu hao. Kwa hiyo inabidi wakadiriwe siku ya kupata kitabu. Tunaendelea, kaeni. Tunaendelea, eh? Lakini zoezi pia mtaandika. Harfu ra, alkalimatu aljadida, maneno mapya. Kuna neno rasama, kuna neno rufuf, sio? Kuna neno gani? Rasama. Na watu wakiandika waandike vizuri, usiandike kulipua lipua tu. Rasama na neno gani? Rufuf. Rasama maana yake amechora. Mama ana rasama, amechora. Rufuf, rufufu ni zile wanahitaji zile shelf, kama makabati yale, kama ya vitabu, kama ya nini, eh? Ndio zinaitwa nini? Rufufu. Hizi ndio rufufu hizi. Mmeziona rufufu hizo? Ah, rufufu. Rufufu moja na kwa rafu. Haya, si mnanielewa eh? Rufufu. Haya maneno, uzuri wa vitabu hivi, kule kule tumesoma lugha na hapa pia tunasoma lugha pia. Hii pia ni lugha. Kwa hiyo unapata maneno mengi sana. Istami' wa raddid, sikiliza na ukariri, urudie rudie. Istami' wa raddid, sikiliza na mwambia mtu raddid, akariri ile neno na kulirudia rudia, eh? Istami'. Sasa kwa vile ushajua maana istami' maana yake sikiliza, hakuna haja mtu kumwambia kwamba sikiliza. Mwambie istami' ya akhi, sikiliza ndugu yangu, alafu unateremka na Kiswahili chako mwenyewe, maana mengine huyajui, lakini kile unachojua cha Kiarabu hicho hicho. Kama akhi hujui, basi istami ya ndugu yangu, istami ya ndugu yangu, hivyo hivyo unaunganisha unganisha maneno mpaka utazoea. As-suhufu ala rafi al-maktaba, as-suhufu ala rafi al-maktaba, magazeti yapo juu ya nini? Ya shelf ya library, eh? Shelf ya library ya maktaba. Kwa hiyo ra inapokuwa mwanzo wa neno haiunganishwi na kitu chochote. Chukua kanuni. Ndio maana hapo mbele kushoto kwako, mwisho kushoto, akaiandika ra peke yake. Kaiandika hapo kwa maana ya kufundisha neno raf. Ra iko mwanzo wa nini? Wa neno, na haijaungana na kitu chochote. Ra. Na ra mara nyingi ukiandika kwa kujifunza, andika kwa vipande vitatu. Vipande vingapi? Vitatu. Utaandika hivi, utaandika hivi na utaandika na hivi. Kama unajifundisha kuandika ra, eh? Mpaka itakuja utaandika hivi. Tumeelewana, eh? Mpaka utakuja utaandika hivi. Shona, eh? Mpaka itakuja utaandika namna hii. Kwa hiyo unaanza taratibu. Tumeelewana, eh? Kwa vipande vingapi? Vitatu. Mpaka vitatoka vipande viwili vilivyokamilika. Mpaka itatokea ra ambayo haina kona hata moja.
Lakini ukiangalia kwa mbali unakuona unaziona kwamba imepinda hivi. Lakini ukianza kuandika ra utaandika namna hii, namna hii, namna hii, hivyo hivyo taratibu mpaka utaweza, mpaka utaweza kuandika ra. Tayib. Kwa hiyo asufu ala rafi almaktaba. Kwa hiyo ra hapo tunajifundisha kwamba iko mwanzo wa nini? Wa neno, ikaandikwa ra. Namba mbili, yashrabu Khalidun al-asira. Yashrabu Khalidun al-asira, nini maana yake? Anakunywa Khalid juice. Juice inaitwa al-asir, sio al-asid. Al-asid ugali, eh? Al-asidu hii al-asiru. Kwa hiyo yashrabu al-asir wa yaakulu al-asid, anakula ugali. Al-asid nini maana yake? Ugali inaitwa al-asid. Rasama. Kwa hiyo hapa tunachokisoma neno yashrab, unasema nini hapo? Itazame ra. Ra inapoungana na herufi ya nyuma yake, kwa maana nyingine ra inapokuwa ipo kati ya neno, si mmeona hapo eh? Ra inapokuwa ipo kati ya nini? Kwa hiyo sentensi ya pili unajifundisha ra inapokuwa ipo kati ya neno, inaungana na herufi nyingine nyuma yake, au inapoungana na herufi nyingine nyuma yake. Hapa iko mwanzo wa neno. Hapa iko mwanzo wa neno hapa. Hapa ukitaka kuunganisha na herufi ya nyuma yake, kuanza kujifundisha kuandika, utaandika hivi. Umeona hapo? Alafu utapeleka ikona hapa juu. Tumeelewana eh? Alafu utafanya namna hiyo kwa kuanza kuandika. Tayib. Rasama Yusufu ala saburati. Rasama Yusufu ala saburati, amechora Yusufu juu ya ubao. Rasama Yusufu ala sabura, amechora Yusufu juu ya ubao. Hii ni sehemu ba. Sehemu a tuliisoma ra inapokuwa kati ya nini? Ya neno, na hilo neno pia mwanzo wake likaanzwa na ra. Na hii sehemu ba anafundisha nini? Sehemu ba anafundisha ra inapokuwa na fataha, inapokuwa na kasra na inapokuwa na dhamma. Tupo jamani? Asema rasama Yusufu ala saburati. Neno rasama, ra ina nini? Ra ina fatha. Katabat Fatimatu risalatan, ameandika Fatima barua. Ra ina nini? Kasra, risalatan. Alkutubu ala rufufi almaktabati, vitabu viko katika juu ya nini? Ya shelfu za maktaba, shelfu za rufufu jamu. Mufrad ya rufufu nini? Raf. Kwa hiyo alkutubu, vitabu, ala rufufi almaktaba, viko katika shelfu zile za maktaba, library, katika kabati lile. Ra hapo ina nini? Ina dhamma. Je, ikiwa na sukun? Hal hadha durjuka? Hal hadha durjuka? Je, hii ni draw yako? Draw naita draw, Waarabu wanaita durj, Waswahili au wazungu? Ha? Jamani, draw sinajulikana, mtoto wa meza, mtoto wa meza, wengine naita hivyo eh? Hadha durjuka, hal hadha durjuka. Je, hiyo hal ni kama hamza a, kama vile useme ahadha durjuka, ndio sasa unasema hal hadha durjuka, ahadha durjuka. Alkurasatu fil haqiba, kurasa ipo wapi? Katika mkoba. Hapa tunasoma nini hapa? Ra inavyovutwa kwa alif, kurasa. Ha? Kadhalika fil hujrati sarirun wa maqadun. Tunasoma nini hapo? Ra inavutwa na ya. Unaona kama mepesi mepesi, lakini mtu akwambia hebu nifundishe hiki kitabu, utaona tu kachora chora humu, Hujui kama madhumuni yake ni nini. Lakini kuna sehemu tatu. Kuna sehemu ya kwanza namna ya ra inavyoandikwa, tumeelewana eh? Kuna sehemu ba ra inavyokuwa na fatha na kasra na dhamma. Kuna sehemu na sukun. Kuna sehemu ya tatu ra inavyovutwa kwa fatha, kwa kasra na kwa dhamma. Alkurasa sarirun durus. Alkurasatu fil haqibati fil hujrati sarirun wa maq'adun. Fil kitabi tis'atu durusin. Fil kitabi tis'atu durus. Kwa hiyo ra namna inavyovutwa kwa ya na kwa wau na kwa alif. Darasa imeishia hapo. Kwa hiyo mtaandika hiyo thaniyan uktub rayu, taiandika hapo kama ilivyo mpaka mwisho wake. Thaniyan na thalithan. Thaniyan uktub, thalithan iqra waktub. Iqra waktub. Soma hapo barima. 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 Rama. Mururun. Turabun. Marirun. Tamrun. Tibrun. Rimun. Ratibun. Maratibu. Muramu. Barima. Rama. Mururun. Turabun. Marirun. Tamrun. Tibrun. Rimun. Ratibun. Maratibu. Muramu. Barima. Rama. Mururun. Turabun. Marirun. Tamrun. Tibrun. Rimun. Ratibun. Maratib. Muram. Ratib maana yake nini? Neno moja na hapa la faida eh. Ratib maana yake kitu kilichopangwa kwenye mpangilio maalum, kama vile mshahara unaitwa ratib, mshahara. Mshahara unaitwa ratib. Ratib shahri, mshahara wa kila mwezi, ratib. Ratibun maana yake nini? Mshahara. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.